Yep. Mambo ni vipi? Mambo ni poa kabisa. Karibu tena katika YouTube channel yangu naitwa Talent, na kama hauja subscribe basi hujachelewa kabisa. Naomba subscribe, bonyeza kitufe cha alama kengele. Pia ukipata time jaribu kupitia video zote ambazo nimesha upload kwa sababu yako mambo mazuri kabisa ambayo utakwenda kujifunza wewe kama producer. Okay? So, pole kwanza kwa ukimya wa kitambo kidogo, nilikuwa nimebanwa na mambo ya kifamilia, lakini now I'm back again, na ile back to back itakwenda kuendelea kama kawaida. Mimi nasema hivi, niko hapa kwa ajili ya kupa vitu vizuri, niko hapa kwa ajili ya kuelekezana na kupeana zile tips, mambo mazuri kabisa ya kuweza kutusaidia sisi kama producers kufikia malengo yetu. So bila kupoteza muda, leo ningependa kuelekeza ile chain na namna gani ambavyo tunaweza tukapangilia zile chain zetu katika groups. Unajua producer wengi wanakuwa hawajui kitu gani cha kufanya katika groups zao. So unakuta anakuwa anawekaweka tu vitu bila kujua ni kitu gani ambacho kinatakiwa kianze na kitu gani kinatakiwa kimalize na kitu gani kinatakiwa kiwe katikati na kitu gani kinatakiwa kiwe mwisho. So leo nitakwenda kuonyesha ni vitu gani vinaanza na vitu gani vinamaliza. Lakini kabla yote tusikilize kazi ambayo leo tutakwenda kujifunza. Hii ni kazi ya msanii wangu, bado haijatoka, lakini nimeleta hapa kwa ajili ya kuelekezana mimi na wewe ndugu yangu ili tuweze kwenda sawa. Tusikilize then tutaingia moja kwa moja katika mtiririko.
J Guitar, Guitar na ladies. Ah ah. More power. Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh, oh, oh. Yeah. Nakukunda gunga, yeah.
Okay, project ndio hiyo hapo. So hii ndio ambayo tutatumia katika kupeana vitu vizuri. Okay, kama unavyosikia beat iko juu, vocal ziko chini. Sasa tunafanyaje mpaka vocal kuweza kuzinyanyua na kila kitu na hapo hapo? So first of all, kwanza nitaangalia beat yangu iko wapi. Mimi sipendi beat yangu ikae zero, kwa kidogo nitaipunguza kwa kiasi fulani huku na huku, nakuwa naangalia zile mita huku jinsi ambavyo zinakuwa zinacheza, kwa sababu hii alama nyekundu haipaswi kutokea. Kwa tuangalie huku hizi mita zinavyokuwa zinacheza.
J
Hii huku nilishasema ni kwa ajili ya kuacha headroom. Lazima uache nafasi ambayo wewe hiyo track yako huku mbele utakuja kufanya mastering.
J Guitar, Guitar na ladies. Ah ah. More power. Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh, oh, ah, oh yeah. Nakukunda gunga, yeah. Akipenzi cha mutima wanje.
Okay, kama jinsi ambavyo unasikia tayari tumeshafanya leveling ya beat yetu, lakini vocal ziko juu sana. Kwa sababu tutakwenda kucheza na vocal peke yake, okay? So kabla ya yote sasa kuhakikisha kwamba beat yako umesha level na nini, ukishamaliza ku level beat yako, pia unachotakiwa kama producer ni lazima uje ulevel sauti zako moja moja, zile za kupanda na kushuka, okay? Lazima uhakikishe pia sauti zinakuwa zipo level kabla ya kufanya macompression na vitu gani. Kuna zile sauti ambazo unakuta msanii anakuwa amepayuka sana, kwa zile pia utakwenda kuzifitinisha na zile sauti ambazo ziko chini, okay? Kwa sauti zote zote zinatakiwa zikiwa level moja, ili baadaye utakapokuja kufanya compression itakusaidia kuhakikisha kwamba vocal zako zinakuwa zinatoka katika level nzuri. Kwa hiyo hakikisha vocal zako umezilevel vizuri, then baada ya hapo, baada ya kuzilevel vizuri, utahakikisha kwamba umezikata uchafu. Okay, uchafu, yeah, utakata, wala usikimbilie kwenye magrupu. Group huwa tunaenda, lakini lazima kwanza usafi uzingatiwe. Kama producer lazima usafi uzingatiwe. Si usafi sio usafi wa nguo tu, hata huku pia kuna usafi. Hakikisha kwamba huku tunakata zile Mihemo, fujo fujo za hapa na pale. Yeah, tunakuwa tunapunguza. So baada ya hapo vocal yetu itakuwa clean kama hivi, tusikie.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah.
Okay, so hapo vocal zangu zipo clear, nimekatakata zile uchafu chafu wote. Kitu kingine ambacho kinafuata, nitatengeneza sasa group langu. Okay, group tayari nimeshatengeneza. Then nitaweka sasa, kwa sababu hapa kutakuwa kuna side mbili. Kuna channel hii ya vocal, afu pia kuna channel hii ya group. Sawa, channel ya group ni stereo, channel ya vocal huku ni mono. Kwa hiyo mimi huwa napenda kutumia huku kuweka autotune peke yake, kwa sababu huku vinakaa mara nyingi vitu ambavyo viko mono. Okay, so nitaweka autotune. Mimi natumia Autotune Pro, sorry, lakini wewe unaweza kutumia autotune yote, lakini kama pia unatumia Cubase kuanzia namba 10 kuendelea, unaweza kunicheki nikakupatia hii Autotune Pro kama pia wewe utahitaji. So nitakwenda kutafuta autotune ya msanii, then baada ya hapo tutasonga mbele.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh, ah, pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh, pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Pole ever, yeah. Oh, ah, oh yeah. Nakukunda gundiye kipenzi cha mutima wanje, nakugambile mama we.
Okay, so nimeona autotune yangu imeganda kwenye C, so nitaiacha hapo hapo kwenye C. Sawa eh? Then nitakwenda kurudi kuangalia katika mita zangu huku ni vipi ambavyo zinagonga.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah.
Yeah, so mbaya, so mbaya, mita hazijafika juu sana pale, lakini nitapunguza tena mpaka kwenye 9 hapa.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu.
Hiyo yote kikubwa ni kuja kupata nafasi ya kuja kufanya mastering hapo baadaye. Kwa lazima uache headroom, yani nafasi, ile nafasi ambayo baadaye itakuja kuruhusu kuja kutia zile effect za mastering. Hichi kitu nilikuwa nimeshakielezea na nazidi kukumbushia kwamba hii vitu vyako vikiwa vinagonga sana,
Pole kwa safari mai,
zinagonga mpaka kwenye 6 huku kwenda 0, mpaka sometime hapa kuna alama nyekundu inatokea, na maana baadaye utakuja kufeli kwa sababu hutokuja kuweza kupata nafasi ya kuja kutia vitu ambavyo vingekuja kukupa matokeo mazuri katika output ya ngoma yako. So lazima uwe makini katika hilo hapo.
pole kwa
So after autotune nitapunguza autotune yangu.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah.
Asa mwenyewe utaangalia kutokana na msanii wako. Kama msanii anakuwa ni mbovu sana, basi hakikisha autotune inakuwa ya kutosha. Lakini kama msanii anakuwa anaimba vizuri, anajielewa, basi inakuwa haina haja ya kumpa sana autotune mengi. Lakini hapa ukiangalia kuna magroup mawili. Kitu kingine pia cha muhimu nitakusahau hapa, unaweza ukaseti rangi za hizi track zako kwa jinsi ambavyo utakavyokuwa mwenyewe unataka, kwamba ukiona hii hapa rangi na unajua hii ni chorus, ukiona hii hapa rangi unajua hii ni verse, hizi ni hook, hizi nini ya. Kwa hiyo kwenye hizi rangi zipo katika ndoo zote, kwenye Cubase namba 5 zipo, namba 8, namba 10, namba 12 utakuta. Kwa hiyo unaweza kuseti rangi kukusaidia wewe kujua kwa haraka haraka hichi ni kitu gani, hichi ni kitu gani. Yeah.
Pole kwa safari mai,
So Sasa hapa ndio ambako nataka tuelewane vizuri kwamba tayari sasa nimeshamaliza hatua zangu, nimesha level sauti zangu, nimeshaweka auto tune. So kitu cha kwanza lazima nifanye compression katika vocal yangu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nimetoa zile dynamic range, yani zile sauti za kupanda na kushuka pole na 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 na. Sasa zile pale ndio tunakwenda kuziclear kupata ile smooth katika vocal, kuhakikisha kwamba vocal zetu zinakuwa zina sound good. Sasa zipo compression za aina nyingi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe itategemeana unataka kitu gani, lakini mimi leo nitakwenda kutumia hii, lakini zote ambazo nitatumia hapa ni ambazo tayari nimeshafundisha, lakini kama ukuona pitia katika video za chini utaona matumizi yake pia. Sasa baada ya hapo utakuja hapo uta full reset kila kitu, lakini hii pia hizi zinakuwaga hapa 60 50, kisha hizi inakuwa off. So baada ya hapo tutakwenda kufanya compression sasa, kusikia sauti yetu jinsi ambavyo itakavyokuwa inatoka.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh, ah, oh yeah. Nakukunda gunda, yeah. Kipenzi cha mutima wanje, nakugambile mama we.
Wow, it's very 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 nice. Inapendeza, yaani unasikia kwamba hakuna zile yani ile milima na mabonde, tunapata ile sauti ambayo inakuwa ipo katika msawazo mzuri kabisa. Let me solo then sikiliza.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh, ah, oh yeah. Nakugunda gunda, yeah. Kipenzi cha mutima wanje.
Okay, so kilichofanyika hapa ni kitu simple kabisa. Tumefanya compression na pia tukaipa gain kidogo sauti yetu power. Hata ni baada hapo tutakuja kuendelea na compression katika sehemu nyingine, lakini kwa hapa tunaishia hapa kwa sababu hutakiwi kucompress sana, tunatakiwa tupate ile original ya vocal. Kwa usifanye compression mpaka ikasikika, kwa sababu ikishasikika kitakachokuwa kinaonekana ni kama sauti zitakuwa kama zinamezwa zinaachiwa, zinamezwa zinaachiwa, zinamezwa zinaachiwa. Hiyo itakuwa ni mbaya, mwisho siku hutopata product ambayo ipo katika quality nzuri.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah.
Okay, so baada ya hapo, baada ya compression tutakwenda kufanya EQ katika vocal yetu, EQ ya kwanza. Okay? Sasa hii hapa EQ ya kwanza hii ni kwa ajili ya kufanya correcting. Tunasema correcting, yani correcting ni kwa ajili ya kuhakikisha zile vocal zetu zimekaa vizuri na nini. Yes, yani kwamba ule uchafu, zile lows ambazo hazina mpango na nini na nini na nini tunakuwa tumezi clear kabisa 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 kabisa. So hii ndio equalizer ya kwanza. Tunatumia equalizer zaidi ya moja. Kwa nini? Nitaelezea hapa. Hii ya kwanza ni kwa sababu tunakwenda kufanya correction ya vocal, kutoa ule uchafu, kutoa zile vocal ambazo ni mbaya, kutoa zile hashi, kutoa zile frequencies za mid na nini na nini na nini katika hii equalizer ya kwanza. Kwa hiyo tuangalie. Tunatumia Pro EQ2 kwa sababu hii inakuwa inatuonyesha zile range ambavyo jinsi ambavyo inavyokuwa zinatembea zile vocal. Sawa? Kwa lakini pia kama hii hauna, nitaomba tuwasiliane za kukupatia kwa sababu hizi ndio plugin ambazo producers wote tunatumia kwa ajili ya kupata production nzuri. Okay.
Pole kwa safari.
So kitu cha kwanza nitatumia preset ya low cut, nitacut. Pia nitakuwa sasa naangalia vocal yangu ya msanii wangu inakwendaje. Sasa nitakuwa napunguza zile low kulingana na msanii mwenyewe atakavyokuwa anaimba au vocal yake jinsi ilivyokaa.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh.
So hakikisha haukati sana low, kwa sababu ukikata sana itakufanya sauti yako iharibike. Kwa hakikisha hiyo haukati sana, unakuwa unaangalia zile lows sana sana za mwisho, unakuwa unacheza kule.
Pole kwa safari,
Unakuwa unaangalia zile piki za huku mwishoni. Kwa hiyo sasa zisiende sawa, hii isiende sawa kwenye piki huku.
pole kwa
Natakiwa ikae pembeni kidogo na hii piki ya mwisho inayokuwa inacheza.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh, ah, oh yeah.
So baada ya hapo unaweza ukaislope 96, ukislope 96 unakuwa umekata kiasi hicho. Ukislope kwa kadri unavyopunguza inakuwa imekaa hivi, lakini kiwango kizuri tutatumia 46. Yeah.
Pole kwa safari,
Pia itategemeana sasa na msanii mwenyewe vocal yake jinsi ilivyokaa. Kwa hiyo huwa vitu havijirudii.
pole kwa safari, Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never.
So tukisolo hapa tusikilize. Tuki off
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah.
unasikia low kwenye sauti. Tukiwasha, yeah, so sauti itakuwa imekaa clear. So hapa tunaendelea tena kusafisha sauti yetu mpaka tuhakikishe tumepata ile quality nzuri. Let's go.
Pole kwa pole,
Sasa hapo tutakuwa tunaminya hizi, tunakwenda tunatafuta zile frequency mbaya, tunakuwa tunakata.
pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu. Pole kwa safari mai, pole kwa safari, pole kwa safari mai, pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu. Pole kwa safari, pole kwa safari, pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Pole kwa safari, pole kwa safari, pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Pole kwa safari, pole kwa safari, pole, pole, pole kwa safari mai, pole kwa safari, pole kwa safari mai, pole, pole kwa safari mai, pole kwa safari mai, pole kwa safari mai, kama sali shubili.
Okay, sasa hapo ni tayari kwa tulikuwa tunapandisha, tunatafuta zile frequency mbaya, tunakuwa tunakata. Lakini pia kitu cha kuzingatia ni kwamba utakiwi kukata sana, kwa sababu ukikata sana utapoteza original ya vocal. Kwa hapo tunachohakikisha sisi ni kwamba hatutakiwi kupoteza original ya vocal. So tu solo, then tusikilize ikiwa haina EQ.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo.
Okay, tukiwasha,
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah.
tukizima, tukiwasha. Yeah, so unasikia kuna usafi unakuwa umeongezeka. Kwa kitu cha kuzingatia ni usafi kweli kweli, kwa sababu kwenye usafi ndio inatusaidia kuja kupata ile quality ya product, kuhakikisha kabisa kwamba vocal zako unakuwa umezitendea haki. Yeah.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili. Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah.
Okay, sasa hapo sasa tayari tumefanya compression, tukaja tukafanya EQ. Kitakachofuata hapa tutakuja kufanya compression nyingine, kwa sababu EQ tayari imekuja kutuletea dynamic range. EQ tayari imekuja kutubadilishia ile tone ambayo tuliset katika compressor. Sio, tunaelewana hapo? Kwa hiyo sasa kama kuna sauti zilikuwa ziko chini basi ziko juu, na kama kuna sauti zilikuwa ziko juu basi zimezidi. Kwa hiyo tunafanya compression tena kwa ajili ya kutuliza ile tone yetu ya sauti, okay? Yeah, so tutatumia R compressor, RC compressor. Yeah. Tutakuja hapa katika preset ya vocal. So tutacheza na threshold bas pamoja na gain kidogo, okay. Twende tuangalie.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Pole kwa safari mai, kama sali shubili
So hatufanyi sana compression kwa sababu tunahitaji ile original ya sauti yetu bado ibaki pale pale.
Pole kwa safari,
So tutaweka gain kidogo.
pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah.
Yo, so hapo inatosha kabisa kabisa. Utakiwi kufanya compression sana kwa sababu bado still tuko na safari ambayo tunaelekea huko. Kwa hiyo katika kufanya ma EQ manini ma reverb, sauti itakuja kutoka tu. Kwa hiyo huku mwanzo ukivurunda, huku mwishoni lazima uvurunde zaidi. Kwa hakikisha hapa mwanzo umecheza vizuri. Kama hujanielewa, kitu cha kwanza nimetumia compression katika kuhakikisha nimeweka sawazo mzuri wa vocal yangu, na kitu cha pili nikaja kufanya EQ kwa ajili ya kurekebisha matatizo ya vocal yangu tu, sawa? Na kitu cha tatu nimekuja kufanya compression kwa ajili ya kurekebisha zile toni, kwa sababu tayari EQ ambayo nimetumia hapo imeshaenda kuleta saundi nyingine. Kwa kama sauti zilikuwa ziko strong, basi lazima kwa kiasi fulani zitakuwa zimecheza. Kwa natumia hii kwa ajili ya kuzikaza tena sauti zetu. Sasa baada hapa nitakwenda kutumia equalizer nyingine. Sasa hii ni kwa ajili ya vocal sasa kuipa ile uhai. Okay? So tutacheza tu na frequency za hapa, nitakuwa naongeza na kupunguza mpaka kupata ile sauti ambayo nitakayokuwa nataka mimi.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh. Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh. Ah, oh yeah. Nakugunda gunga, yeah. Kipenzi cha mutima wanje.
Okay, kitu kingine ambacho upaswi kufanya ni kufanya equalizer sana. Yeah. Kwa sababu sauti inatakiwa ibaki katika ile original yake sana. Kwa hiyo usifanye too much things, sababu too much is harmful. Kwa hiyo hakikisha vitu vyako vinakuwa viko balanced, unakuwa haujaongeza sana, pia unakuwa hujapunguza sana, vinakuwa viko balance.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo.
Huku sijakata sana kwa sababu tayari huku nilikuwa nimeshakatakata. Kwa hiyo that means ukija kukatakata sana na huku, kutakuwa na sauti na kutakuwa na kikaratasi tu ambacho kinapea pea.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili.
Okay, so baada ya hapo, sasa nimeshafanya equalizer, nitakwenda kutumia de-esser kwa ajili sasa ya kukata zile frequencies za sh, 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 sh. Yeah, so nitatumia hii. Yes. Kwa ajili ya kukata zile frequency mbaya. So nitatumia preset ya full mix, then nitakuwa na shusha kulingana na sauti ya msanii wangu itakavyokuwa inaenda.
Pole kwa safari mai, pole kwa safari, pole kwa safari, pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah.
Yeah. Yep, so kama unasikia kuna kitu kizuri kinakuwa kinakuja hapo tayari, umeona eh? So baada ya hapo, kitu kingine ambacho nitakuja niweke hapa, nitakuja niweke, nitaweka tena compressor nyingine kwa sababu anahitaji ile toni, ya ile toni ikae vizuri kabisa hapa sasa kwa ajili ya kuyapata maneno yangu vizuri, okay? So hapa nitatumia Ravox na hii ni very very simple, haina mambo mengi. Yeah, so kazi yake hii ni kushusha tu, utachana preset zako, utakuwa unashusha tu hapa compressor huku unasikiliza sauti yako jinsi ambavyo inavyokuwa inatoka.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh, ah, oh yeah. Nakugunda gunga, yeah. Kipenzi cha mutima wanje, nakugambile mama we, aya uyajue. Nakugunda gunga, yeah.
Mama wa kipenzi ye, nakugambile yote ya mutima uyajue. Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah.
Okay, so baada ya hapo usifanye too much compression, yeah. Ni mbaya sana, itakuharibia sauti yako. Hakikisha kila kitu kinakuwa cha wastani. Hapa nimeweka tu 4.5 na kitu, so nimeona hapo inanitosha. Kwa hapo nitakuwa nimemaliza kwenye upande wa groups. Kitakachofuata hapa nitakwenda kuweka group la effects. Okay, so hapa nitatumia doubler, then nitatumia preset ya hii basic doubler ya kwa ajili ya kuipa stereo, yes, vocal zetu. Okay, yeah. So au unaweza ukatumia njia nyingine pia, lakini nitaelekeza. So hapa tutakwenda kutumia doubler. Yeah, so hii haitakiwi pia iwe nyingi, ikiwa nyingi inakuwa kama hivi.
Pole kwa safari mai,
So hii kazi yake ni kuleta stereo katika vocal. So haipaswi iwe nyingi, unapunguza kidogo. Yeah, unaweza kutumia kama hapa kwenye asi 25 ikawa inatosha.
pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh. Ah, oh yeah.
Yeah, so inaleta tu stereo ya kufanya vocal kuwa na ujazo zaidi, okay? Yeah, ndo kazi hiyo. So baada ya hapo tutakwenda kutumia reverb. Yes, actually reverb ziko za aina nyingi, lakini hapa leo tutatumia reverb ambayo watu wengi wanaifahamu. Okay, tutatumia RVerb. Yeah, tutakwenda kwenye upande wa yes, preset ya plate. Jamani, hii nilikuwa nimeshaelekeza. Kwa hiyo kama hujajua namna kutumia, basi iko video chini hapo, nenda kaangalie. So pia nao tutaseti kulingana na vocal yetu jinsi ambavyo itakavyokuwa inatoka. Let's see.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh. Ah, oh yeah. Nakugundagunga ye, kipenzi cha mutima wanje, nakugambile mama we.
Yo, so kama unasikia tunakuja vizuri sasa, tunakuja vizuri, unasikia kabisa kuna ule mziki umeanza kutokea, okay? Licha ya kwamba beat yetu hatujamix, mziki bado ni demo, lakini ambacho najitahidi kuelekeza hapa ni kwamba wewe uweze kuelewa chain hii jinsi ambavyo inavyokuwa inakwenda, ili wewe usiweze kupata shida ndugu yangu. So kitu kingine hapa katika reverb huwa tunafanya EQ. Katika reverb huku katika group la effect huwa tunakata high hizi, sawa, high cut. Pia huwa tunakata na hizi pia, kwa sababu reverb haipaswi kuwa na hizi lows. Kwa hiyo tunakuwa tunatumia hapa katikati.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh.
So utakata na high kwa sababu reverb hazitakiwi kuwa na high.
Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Pole kwa safari mai, kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah.
Yeah, so nadhani tunakuwa tunaelewana hapa. Yeah, so tutakata hiyo high pamoja na lows kwa sababu hazitakiwi. Lakini pia baada ya hapo tutakuja kutumia delays. Yes, kwenye group la effect. Tumia delay. Yes, delay hapa. Tutatumia ping pong delay. Yeah. Tutakuja katika nini, katika preset ya classic. Yes, tutatumia hii ping pong delay. Tutakata hii analog. Yes. Tuta host hapo, tutaweka moja kwa sababu hii ni rumba, tempo yake ndogo, tutaweka moja ya 8.
Yeah, so pia ili kusudi delay ziwe tamu, unaweza kuziwekea flanger. Yes. Unaweza kuziwekea flanger kuipa utamu zaidi. Yeah. Kuipa ile ladha. Yes.
Pole pole kwa safari.
Yeah, tutapunguza. Okay.
Pole kwa safari mai kama
Oh yeah. Sorry. Okay.
Pole kwa safari mai kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh. Ah, oh,
Okay, so pia nao hii tutaseti kulingana na jinsi ambavyo sisi tutakavyokuwa tunataka, au wewe utakavyokuwa unataka katika vocal yako ya msanii wako.
Pole kwa safari mai kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh. Ah, oh yeah. Nakugunda gunda yeah, kipenzi cha mutima wanje, nakugambile mama we aya uyajue. Nakugunda gunda ye, mama wa kipenzi ye, nakugambile yote aya ya mutima uyajue. Nimefall in love kwako.
Yeah, so umeona eh? So kama flanger inakuwa kazi ya flanger ni kuongeza utamu tu, kuongeza ule utamu fulani hivi katika hizo delay zako, jinsi ambavyo zitakavyokuwa zinachanua. Yeah. Kwa hakikisha tu kwamba delay zinakuwa pia sio nyingi sana, zinakuwa za wastani ili kuleta ule mwingiliano hapa na pale. Au pia unaweza ukatumia kusaidi cheni, so kama utataka pia.
Pole kwa safari mai kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh. Ah, oh yeah. Nakugunda gunda ye, kipenzi cha mutima wanje, nakugambile mama we aya uyajue. Nakugunda gunda ye.
So baada ya hapo nitakachokwenda kuangalia labda cha kuongezea hapa ni kitu gani? Yeah, hapo tena inakuwa ni hamna kwenye upande wa verse. So labda kwenye upande wa chorus tusikie, lakini vitu ambavyo vinafanyika katika verse ndio vitu ambavyo vinafanyika katika chorus. Lakini pia ningependa niishie hapa kwa sababu video itakwenda kuwa ndefu sana, ndefu sana, itakuwa hatari kwa sababu nikianza kwenye chorus hapa itakuwa shughuli. Kwa hiyo maybe nitaandaa video nyingine kwa ajili ya chorus. Kwa hiyo nafikiri hapa utakuwa umenielewa kuanzia mwanzo tulivyopangilia mzigo wetu kuanzia kwenye auto tune mpaka kwenye group, jinsi ambavyo tulivyocheza hapa. Yes. Kufanya ma reverb, ma delay na kila kitu. So kutumia hapa doubler na nini na nini na nini. Yeah.
Pole kwa safari mai kama sali shubili ndani ya mioyo yetu, never ever, yeah. Oh. Ah, oh yeah. Nakugunda gunda ye, kipenzi cha mutima wanje, nakugambile mama we aya uyajue. Nakugunda gunda ye, mama wa kipenzi ye, Na kugambile yote, saa nyingine wanifanya nalia kabisa. Wa uzuri ulongwa ndo Baba Muumba.
Okay, ni hivyo tu, nitaka nikupe njia ndugu yangu ya workflow ya jinsi ya kupangilia plugin zako na kila kitu, jinsi ya kuseti. So pia mimi naamini wewe unaweza kufanya vizuri zaidi ya mimi. Kwa hiyo practice, practice more, fanya zaidi zaidi zaidi, nitafute, tumie kazi zako, nikupe comment, itakusaidia pia kusogeza wewe katika mahala pazuri. Mimi sina ziada, naitwa Talent. Pia napatikana kupitia namba zifuatazo. Yo, unaweza ukaziandika ili uweze kunicheki kwa hapo baadaye, maybe kama utahitaji msaada wangu, okay. So kwa wewe ambaye uko Tanzania utatumia hii. Kwa wewe ambaye upo nje ya nchi utatumia hii ilianza na jumlisha 255. Utanicheki WhatsApp, tutawasiliana kupeana vitu vizuri, au sio? Mimi bana sina ziada, nikuage nikutakie kazi njema na mafanikio mema. Ciao.